Leo tumefika Bidii Yangu Environmental Group. Ona vile hao watu wanafanya kazi. Tuko pale na mmoja wa environmental, Bidii Yangu Environmental Group. Ndio huyo mzee mwenyewe amekaa hapo chini. Wacha kwanza tuchukue picha ya kazi yenye wanafanya. Alafu mnasema bondeni watu tumelala. Watu tumelala na hii kazi yote hii yenye tunafanya hapa hivi. Ona, sisi ndio watu wenye kuhifadhi mazingira number one. Angalia hiyo plastic, kazi ya plastic vile inafanywa. Unaona hiyo ni plastic. Sisi hata tunasaidia kuosha hizi mitaro ambazo hazioshwi, ambazo hawa ma MCA wakiingia ofisini hata washughuliki nazo, lakini sisi kama ma groups pia tulitafuta mbinu ingine ya kujisaidia. Angalieni muone vile plastic zinafanya kazi. Ambapo tutaongea pale na mmoja wa Bidii Yangu atuambie hizi plastic wanafanyiaga kazi gani. Kwa maana tunaona hiyo ni kitu maridadi wamefanya. Ambapo hizi vitu zote zingekuwa kwa mtaro. Kama si group, hizi vitu zote zingekuwa mtaroni. Kazi nzuri, kazi nzuri. Kazi nzuri. Kazi nzuri, kazi nzuri. Unaona watu vile wanahifadhi mazingira. Mazingira tunahifadhi. Haya ndio hizo sasa nini miti. Huku unaona mpaka kuna shamba la miti. Hii ni nasari. Nasari ya miti hapa ndio nasari ya miti. Sasa miti zina nini alafu na nikiuliza hizi nini hizi miti hizi huwa mnaziuza ama ni za kidogo tu? Ona kazi nzuri. Ona watu wamehifadhi mazingira. Mazingira iko safi. Hizo Aya, hapa tuko na chairman mwenyewe. Ni chairman ama ni secretary ama ni nani wa Bidii Yetu?
Mimi ni member.
Tueleze. Oh, we ni member?
Ndio.
Hey, kazi nzuri. Tunaona hapo mmefanya kazi nzuri sana boss. Ambapo hapa mko sponsored kufanya hii kazi ama ni nyinyi wenyewe kujitolea?
Sisi wenyewe tumejitolelea na ni Bidii Yangu ni kikundi kikubwa ambao ndio kinashughulika na mitaro hapa, yaani ku clean kila kitu.
Yes.
Na ambapo sasa unaona shughuli yenye ambayo tuko nayo hapa, miti kama hizi zenye ambayo tuko nazo hapa ni miti ambayo inatugharimu sisi wenyewe kurudi kwa mfuko kutafuta maji, kununua maji tunamwagia, lakini tungelikuwa na mfereji hapa tungelikuwa tumefanya mambo kubwa sana.
Na nikiuliza serikali huwa wanawasaidia ama mnatoa wapi nini nguvu ya kufanya hii kazi yote? Kuna mtu ambaye anawasaidia, mko na sponsor ama mna?
Sisi hatuna sponsor yoyote, sisi wenyewe ndio tunarudi mfuko, kama ni shilingi 50 nini, kununua mbegu, kufanya nini. Sisi wenyewe ndio tunajisponsor wenyewe. Hatujapata mdhamini yoyote ambao anaweza tupiga saiki.
Na hizo mbegu sasa zikishakuwa after mmepanda, mnazifanyiaje? Mnauza ama mnazipeleka wapi?
Tumekuwa tukisaidia mashule. Tunachukua miti kadhaa tunapeleka katika kupanda katika mashule ambayo inaweza kusaidia kuleta kivuli katika shule.
Oh, kwa hivyo hamuna sponsors, hakuna mtu ambaye anawapiga jeki?
Hatuna, kwa sababu ya kwamba hatuna, tungekuwa tumepata, tungekuwa tumeenda mbele kidogo.
Na mnaweza ambiaje serikali?
Tungeomba hata kama tukiweza kusaidiwa ama kupigwa jeki tungeweza kufurahia na tungeweza kujiendeleza zaidi sana.
Okay, by jeki mnamaanishaje?
Kupigwa yani jeki yani ni kumaanisha kwamba tungeweza kupata sponsor ama mdhamini, tungeweza kusonga mbele. Sasa mnaona vitu plastic kama hizi tunazitoa kwenye mitaro hizi zenye ambazo zinaziba mtaro, tunakuja tunazifanyia kazi zingine. Sasa unaona kama hii nyumba ambayo unaiona hapa tumeitengeneza kwa njia ya plastic peke yake. Kwa kuwa kwamba hizi chupa zingilikuwa kwa mtaro zilikuwa zimeziba, na sisi tukapata akili nyingine tunaweza fanyia mambo mingi.
Okay, na nikiuliza hizi chupa mnaziuza ama mnazifanyia kazi gani?
Sisi hatuuzi. Sisi ni hizi chupa tunaziokota, tukileta hapa tuna dump hapa, tunatengeneza fence nazo, tunatengeneza nyumba kama hii nayo, tunatengeneza vitu mingi nazo.
Asante sana. Hii ni Biashara Ward TV na hapa tumekuwa na memba wa Bidii Yangu Organization ambapo wanaomba serikali ikaweza kusikia kilio chao, ambapo hawa ndio huwa wakitengeneza mambo na mitaro, wanaunda mazingira hii yetu ya bondeni, kwa maana hakuna mtu mwingine mwenye anashughulikia. Big up.
You are watching Biashara Ward TV.